Suta viongozi wa upinzani ambao walitarajia mapokezi mabaya kwa Rais William Ruto katika ziara yake ya hivi majuzi katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Trinity ACK Kianjokoma, Mundigi alisema kuwa kujitokeza kwa idadi kubwa ya watu na kukumbatiwa kwa rais na wakazi wa Mlima Kenya ni onyesho la wazi la kuaminiana na upendo, bali sio kulazimishwa au kupewa zawadi kama inavyodaiwa na wakosoaji wa serikali. Aidha, aliwataka wakazi wa eneo hilo kuunga mkono utawala wa Kenya Kwanza, akisema ndio njia ya uhakika ya maendeleo.
Ngithithagua ni Reverend.
Nashukuru sana kwa sababu ya safari ambaye Rais William Ruto na deputy wake Abraham Kindiki Kithure ambaye walikuja walitembelea Embu County, na ile kazi ile mambo alifanya, alisema ingine ilikuwa imefanywa na ingine alisema anaendelea kufanya. Mlima tuko kaunti 11, tumeona ile wale watu walikuwa nasema rais wa Kenya asiweze kutembea mlima, tumeona vile amekanyanga mlima na amekanyanga vizuri na miguu mbili, na wamekuja na baraka na sisi tumewapokea, ingawa kulikuwa changamoto kidogo, na hiyo ningeweza kusema katika Kenya macho ya chura haisuii ng'ombe kunywa maji. Ile ingeomba watu waache siasa ya pesa nane, wale watu walitimuliwa na wengine tumeona wakiongea mambo haifai, lakini tunasema tungewaomba waweze kuja kwa kambu yetu ndio tuweze kusaidia mambo ya development na mambo ile ingine. Na rais kila kaunti hizo mlima amekimbia, ametembea, alianja Nyeri kaunti akapokelewa vizuri, akaenda Kirinyaga akapokelewa vizuri, akaenda Kiambu jana, juzi alikuwa Embu, alikuwa Tharaka Nithi, alikuwa Meru na pia kaunti zile zingine ambaye ni ya mlima.
Kwingine.